Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Baada ya habari mbalimbali kuandikwa ya kwamba mbunge wa Mbogwe Nicodamus Maganga ameshikwa na maradhi ya akili na vichwa vya habari vikaripotiwa kama vile kichwa kinachosema taharuki, mbunge augua uchizi, na kwamba bunge limetuma ambulance ili apelekwe hospitali, lakini baba yake mzazi amezuia ili atibiwe kwanza kienyeji. Sasa katibu wa mbunge huyo ameongea na Ayo TV na kusema kwamba mbunge Maganga ni mzima wa afya na kuwataka wazipuuze taarifa hizo zinazosambaa wale watu ambao wamekuwa wakizisikia na kupata taharuki. Katibu huyo anasema mbunge ni mzima wa afya, alipatwa tu na malaria akapumzika kama siku mbili, lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Na kuhusu kutopatikana kwenye simu, katibu amesema hivi karibuni mbunge huyo ataendelea na majukumu yake na ataanza kupatikana hata kwenye simu.
Ndugu mwandishi, mimi nikutoe hofu, Mheshimiwa mbunge Nicodamus Maganga ni mzima wa afya, ameendelea vizuri, japo alipatapata tu na malaria, amepumzika kama ndani ya siku 2, lakini mpaka sasa hivi anaendelea, mpaka sasa hivi mzima wa afya na muda wote anaweza kaendelea na majukumu hata kuanzia leo, kesho vizuri, kwa sababu kwa mbunge si kinga ya kutokuugua, lakini yuko vizuri.
Labda unaweza ukatuambia hili tatizo la kuugua malaria limemwanza lini?
Na of course sasa ni juzi kati tu, lakini vizuri, kwa sababu muda si mrefu ataanza kupatikana. Mnaweza mkamsubiri pia mkaja mkamhoji yeye, kwa sababu muda si mrefu ataanza kupatikana hata kwenye simu.
Okay.
Atawaelezea, kwa sababu alikuwa sehemu tulikuwa tumeachana kidogo, ndo akatoka kule akaja fika, lakini mimi nihakikishie tu katika hilo ni mzima sasa hivi anaendelea vizuri, lakini muda si mrefu ataanza kupatikana. Kwa hiyo labda ni pombe tu tuishie pale kwamba muda si mrefu ataanza kupatikana, na kuna watu wameshamuona akiwa mzima, na utamuona muda si mrefu hata kama kwenye vyombo vya habari akiwa anaendelea na majukumu. Kwa sababu ni malaria, malaria inatibika nyumbani tu. Ishatibika na ameshakaa vizuri, na nikuhakikishie ikiwezekana hata kuanzia leo kesho utamuona akiwa hewani kabisa.
Pengine tuambie watu ambao tayari wana taharuki, wana jimbo la Mbogwe, lakini pia na wananchi wa Tanzania kiujumla, unapenda kuambia kitu gani labda kuhusiana na hizi taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa vizuri. Wazipuuze. Mheshimiwa mbunge ni mzima wa afya, ni mzima.